Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiendelea kukumbushana kuhusu faida za kufunga. Leo ikiwa ni sehemu ya 11, tutakumbushana hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla. Ukisikia hadithi amesema Allah, manake hii ni hadithi al-Qudsi, maneno kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu amali ibn adama lah, kila matendo ya mwanadamu hayo ni yake, illa siyamu, isipokuwa kufunga. Fa innahu li wa ana ajzi bi, kwa hakika hiyo saumu ni yangu mimi na mimi ndiyo mwenye kuilipa. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika saumu ni ibada ambayo malipo yake ni makubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala ameyaficha malipo ya saumu. Kila matendo mwanadamu anayoyafanya, anaposwali, anapotoa zaka, anapokwenda hija, anapofanya matendo mbalimbali, tumeelezewa namna gani ambavyo mwanadamu atalipwa katika matendo hayo. Lakini katika ibada ya saumu Allah subhanahu wa ta'ala amelificha jambo hili kutokana na uzito wa ibada ya saumu. Mtu anayefunga anakiacha chakula chake cha halali, akayaacha maji yake ya halali, akaacha kinywaji chake cha halali, akamwacha mke wake au mume wake wa halali, akaacha matamanio yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni ibada ambayo haina ria. Mtu anaweza kuswali kwa kuonyesha watu, mtu anaweza kwenda hija kwa kuonyesha watu, mtu anaweza kutoa kwa kuonyesha watu, lakini mwenye kufunga anafunga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu wa kumjua huyu amefunga wala huyu hakufunga. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba hii saumu ni ya kwake yeye, ni baina yake yeye na mja wake, na yeye ndio mwenye kuilipa hii saumu. Kwa hiyo tujitahidi kufunga na kupenda kufunga katika mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, ili tuyapate malipo aliyoahidi Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kufunga katika mwezi wa Ramadhani na baada ya Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe malipo aliyotuahidi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.